Still we are at grassroots to see how to get acquainted to the so-called diploma in Ipsas exam during this year. I will concentrate into the following. Always I want to put it something in introduction, right? Jana nizungumza introduction. Kwa mfano, hivi unaweza ukafahamuje kwamba kwa upande wa Tanzania unaweza ukajuaje kwamba hii ni taasisi ya serikali? Ha? Unaweza kujuaje wewe rafiki yangu?
Kama
Yaani utajuaje kwamba hii ni taasisi ya serikali? Sasa naanza kufundisha. Kuna baadhi ya vitu utakuja kuulizwa, alafu kwa sababu ya kuwa na ufahamu mdogo. Cha kwanza utaangalia nini? Policy zake. Policy na budget. Kwa maana ya nini? Policy and budget. Ile sera ya maji ya RUWASA inatoka wapi? Serikalini. Budget iko directed by the government. Operational services. Kwa utaona vitu kama policy, zile operations, budget yake, wanapata maelekezo kutoka serikali kuu. Mamlaka za maji nchini haziwezi kuanza kufanya utaratibu wa kuleta maji kwa wananchi bila kufuata serikali inasemaje. Lakini ukienda Vodacom, ule mfumo halisi wa Vodacom unatokana na bodi ya Vodacom yenyewe. Kwa hiyo one who direct operation, daily operation and the policies of that entity. That one, if it is a government, then it has a constitute of public sector. If it is a government. Kwa hiyo unajua kabisa hii ni taasisi ya serikali, a public sector, kwa sababu inapata directives, its policy, organization structure is rooting from the where? The government. Number two, who appoint? Who appoint? Appointment of board of director. Who appoint the governing board of the such entity? Kwa mfano, nani ana appoint wajumbe wa bodi wa TBC? Ni rais. Manake if it is the government, if it is the president who appoint the governing board, manake control iko serikalini. Mnanisikia mpaka hapo? So if somebody appoints the board, then ndio maana kwenye consolidation wanacheki ile major, who is a minor and major. So actually government if appoints the board, then that is a public sector. Number three, who is a supreme auditor? Sawa. If a supreme auditor of such entity is a CAG, kama ni CAG anakagua pale, manake hiyo ni public sector. Kwa hiyo ukienda katika sheria ya CAG ya ukaguzi, ameelekezwa kukagua taasisi za serikali kwa kuwa fedha ya serikali inakwenda pale. Imekaa sawa? Hivi CAG anakagua NBC. Kwa hiyo kwenye sheria ya CAG imesema mashirika yote ambayo ownership iko zaidi ya 50% lazima CAG aende. Mnanisikia mpaka hapo? Kwa hiyo kama anayekagua ni CAG, maana ile ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo utakuja kupewa swali alafu atakuuliza, is this a public sector or not? In its contents and other cases. You have to note that. Then number four, wanasema if the entity has share capital. I repeat, if the entity Has share capital, then a majority must be government. Majority shareholder must be what? Government. Utakuta share zina majority na minority. So nikisema majority ni ownership ya zaidi ya ngapi? 51%. Nani anamiliki zaidi ya 51%? More than 50, then kuna minority ni others. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano, sikize kwa makini sana. Tukienda New Africa Hotel, serikali inamiliki 21%. Sawa. Alaf Mabati, serikali inamiliki 23%. Tukienda NMB inamiliki asilimia ishirini na it is 31 kama sikosei. Nafundisha. Kwa hiyo tukaenda CRDB kitu kama 22%. I'm just guessing. Sasa katika hizi entity hizi hapa CAG hawezi kwenda kukagua. Nenda Airtel 48%. Serikali haiwezi kwenda kukagua. Ndio maana ukienda hazina kuna mashirika yote yaliyo chini ya TRA. Unaona, unapoona hivi ndo zinakuja standard. Which standard to apply? So kuna associate, investment associate. Utakuta hapa kuna kesi sasa ya msingi unaposhauri which standard to apply pale. Lazima uje kwenye requirement hizi za ownership. Sawa. ATCL nana serikali inamiliki asilimia ngapi? So unakuta kwa mfano tunapokuja na cases hii hapa, I have now to tell you the situation itself. Tunaweza kuwa na 0%. Sawa. Then utakuja from 0% let's go to 20%. From 20% let's go to 50%. Then you move to 100%. Utauliza swali, watakuuliza wewe, taasisi yako wewe, serikali inamiliki asilimia ngapi? Nika sawa. Sasa kama umiliki wa taasisi yako upo hapa, manake hapa kuna kitu kinaitwa financial instrument. Kinaitwa nini? Good news. That is financial instrument. Imekaa sawa. Which standard? This is Ipsas 41. Sitafanya kazi hapa. Hapo ndio mlisikia makini hapo. Hapa serikali CAG hawezi kuja kukagua hapa unless otherwise kuna document nyingine. Then kuna Ipsas 30. Watakuuliza kwenye mtihani. This one wanasema it is an investment. Neno investment itakaa hapo. What to teach you technically. Hapa wanasema investment. Hivyo tu. Somebody has investment from 0 to 20. If ownership structure has gone through between 20 to 50, the standard will change to Ipsas 36. From Ipsas 36, what are we having? We are now gone to investment in associate. Its name is equity accounting. Now we have equity accounting. We have equity accounting.
If the ownership is 50-50, it is what? 50-50. That is animals control. If it's 50-50, we have another issue here, technically, which is Ipsas number 37. 30 ngapi hiyo? 37. 37. Wait first. Sasa ukisikia nasoma mtu standard 30 ngapi?
7.
7. Kama ni 50-50. Sasa wakati fulani examiner atakutest, atakupa nature ya nini? Ya structure. Alafu anakuambia eleza which standard will apply. Lazima uwe na uwezo wa kumweleza. So if it's 50-50, then you have Ipsas 37 hapa. So if the investment moves more than 50 to 100, then you have a subsidiary. This is subsidiary, na hapa ni Ipsas 35. Then you have to make consolidation. Kwa hiyo sasa wanasema Ipsas 35.
Ipsa 35.
Kutakuta sasa nimeongelea sifa ya public sector na namna ya kwenda. Nimesema when there is share capital, hapa tunasema a government is a majority. A government is a majority. Kwa kwenye structure sasa ya kufunga hesabu lazima uwe na hizo scenario. Watu wakauliza kuhusu bandari. Bandari si kuna utata? Wakasema tangazeni share. Serikali inazali ngapi? Asilimia kadhaa. Kama mnataka basi DP World ichukue asilimia fulani ili ikae pale. It's just an aina ya structure kwenye Ipsas ili kuepuka scenario nyingine ambazo zinasumbua watu. So sisi wataalamu wa Ipsas tunaweza kushauri organization ili kuepuka nini? Structure. Leo kuna shida ATCL, si ndio? ATCL inaingia hasara. ATCL inakodisha ndege kutoka kwenye flight agent, kitu ambacho ni kibaya, kinaifanya ATCL ionekane sio nzuri.
Sana.
Sasa kama Emirates inafanya vizuri, basi Emirates ifanye joint venture au joint operations na ATCL ili viwanja inapotua Emirates na ATCL itue. Sasa which arrangement? Lazima kuwe na structure ambazo zita sustain public sector at large. We accountant tunapaswa kuingia kwenye vikao vya board ili tushauri kihasibu vitu vikaeje. Wanasiasa ndio wanaotuharibia, kwa sababu wanapoingia kule wanakupa structure ambazo sio operational kwenye masuala ya finance na kadhalika, ndio tunayumba. Okay, it's just an idea. Kwa sababu this point nimeongelea hii situation kwamba unaangalia nini share capital ya taasisi, alafu naenda kuprescribe nini public sector as it works. Kwa hiyo sio tu kwamba unaweza kuona wewe ni chief, lazima pia uwe na mambo mengine. Ndio maana taasisi zote nyeti hawakuruhusu equity share imilikiwe na private sector. Huwezi kuweka private sector kwenye NIDA, kwenye ATCL, huwezi, kwa sababu zile ni taasisi nyeti, lazima serikali iwe na 100%. Hiyo ni strategic company, not state owned companies, and they are there to hold investment which encompasses issues which are very security to the nation. So the government should have a full control and should not allow an investor from abroad to put funds there. Because ndio maana hata procurement process yake inafuata mwongozo wa restricted procurement. Nobody should notice how procurement have been taken. Sawa. Sasa sitaki kwenda huko.
So kuna vitu vingi kujua hii taasisi ya kiserikali, zipo ishara nyingi. Imekaa sawa? Ya tano, niongezee ya tano. Kuna utaiangalia budget structure number 5. Budget, nani anatoa fund? Budget. Kwa hiyo utakuta wanapata subvention. Subvention au mnasema exchequer. Kwa utaona taasisi inapokea exchequer. Number 6, utaangalia employees. Employees wana check number za serikali. The employer ni government. Is a government. Kwa wana check number. Employer wana government check numbers. Kwa ajili yani kuna vitu unapokuwa una assess structure utaulizwa in any way, sio swala la kwamba sasa hii hapa naongelea kwa Tanzania. Sawa? Nani ni employee wa NBAA? Ni watumishi wa serikali. Wanaweza kuhama kutoka NBAA wakapelekwa UDOM. Ipo controlled utumishi. Nimeeleka mpaka hapo wapendwa?
Vizuri.
Kwa sasa ni machache tu ya kuweka sawa. Sasa let's see from our discussion. Nitakuwa naenda pole pole, alafu tunafanya baadhi ya vitu kuwa salama.
Hivi baadhi ya taasisi ambazo hazina check number.
Sasa nenda taasisi ya serikali ambao watumishi hawana check number. Taasisi gani?
Huwezi kuipata.
Hata Road Fund hawana check number.
Eh?
Hata Road Fund haina check number.
Watumishi hawana check number? Wanatumia nini?
Wanatumia structure zao tu nani, lakini hata mshahara sio kutoka
Mhasibu wa Road Fund hawezi kuhamia UDOM.
Naama vizuri.
wanaweza,
Sasa
Kwa mfano
lakini
tahamaje kama ana check number?
hata wasibu wa Road Fund wengi wametoka halmashauri wengi na wafahamu.
hana check number.
Yaani hicho ndio nakufundisha mimi. Yaani kama hana check number, manake swali inakuja, hawezi kutoka Road Fund akapelekwa Muhimbili.
Labda akipelekwa kule ndo anapewa check number, lakini pale
Kwa sheria ya zamani ilikuwa ni ngumu kuhamisha watumishi. Sheria mpya inataka kila mtumishi awe na nini? Check number. Swali la kwanza, nenda kwenye mtumishi yote wa serikali sasa hivi, michango yake iko PSSF. Kwa sheria mpya. Ya zamani kwa iruhusu. Huwezi kuweka michango yako NSSF.
PSSF tunapeleka, lakini PSSF.
Mnapeleka NSSF. Sasa utapelekaje PSSF wakati serikali?
Eh?
Na wasema mfuko wa PSSF ni kwa ajili ya watumishi wa nini? Wa serikali. Tena inataka niongeze hapa. Contribution ni wapi?
PSSF
Wanachangia.
tunachangia ndio, lakini hatuna check number.
Sasa mimi sitaki kuchimba sana hapo. Hapo mimi sitaki kuchimba sana. Ukikuta hapo kuna hiyo, manake CAG anaweza kuja kuhoji. Kwa sababu sheria inasema michango yote ya watumishi wa wapi? Wa serikali. Iende wapi? PSSF.
Yanaenda.
Watumishi wote wa serikali ajira zake toka wapi? Utumishi. Na unaweza kuhamishwa kutoka hapo kwenda sehemu nyingine kwa cheki namba. Swali linakuja, inawezekana mtu akawa mtumishi wa serikali asiwe na cheki namba kwa mfumo wa sasa?
Wapo.
Kama upo sasa, lazima uone kuna kasoro.
Zipo tu baadhi ya taasisi hazina check number.
Mimi sitaki kuzungumza. Ina maana kuna kasoro, sheria inafanyaje? Inagongana. Imekaa vizuri?
Sawa.
Au unaongelea board members wanakuwa appointed.
Check number mtumishi, sisi hatutumii check number.
Wewe una check number?
Mimi kwa sasa nilikuwa nayo, lakini sasa hivi siitumii.
Uitumie check number.
Eh.
Anyway, inaweza kuwa exceptional, lakini at least tunaweza kupata view fulani. Inaweza kuwa kuna deviation somewhere, lakini haya ni mapungufu yanaweza kuwa yanakinzana na sheria za serikali zenyewe. Sasa let's see. Nataka ni wafundishe kitu hiki. Mimi nafundisha concept. Nafanyaje? Nafundisha concept. Alafu nawacha. So this question. Ili swali la maksi 20. Anasema Tanzania Building Agent is a public sector in Tanzania with a reporting period ending 30th June each year, and it operates a real estate. Sasa tulia. When I say Tanzania Building Agent is a public sector in Tanzania, manake this one, the employees are of government. The board of directors are elected by the President of the United Republic of Tanzania. The Supreme Auditor, when I request the instrument regarding TBA, must indicate that the Supreme Auditor is the CAG. Do you see how it works? Those are the criteria. Na ndio utakuta anakuja CAG, anakuja na issue from act number fulani, from na, ina give power, anaanza kui-state clearly. Sasa when I say real estate, manake it own investment property, building structure for rental and commercial. You see that? So now what happened? The following account information were extracted from TBA for the year ending 30th June 2020. Number one, TBA own how many? Three buildings into three classes as follows. This has been extracted on a PP schedule as different classes. Class 1 ina cost ya milioni ngapi? 600. Class 2 ina cost ya milioni 400, 800 ngapi? 50. Nataka mkomae hapa. Those are the issues. Class 3 ina cost hapa. Unasikia? Sasa class 1 inasema these are building rented to customer on a commercial basis and the entity has estimated collections from tenants amounting how many?
450.
450 million. For year ending 30 June, it is not that TBA has only collected 6% as at 30 June 2022. Sasa neno hili nataka niweke vizuri. Tunakomaa kwenye Ipsas kama tunao ufahamu na naweza kushauri. Hapa tuko jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma na majengo ya ofisi ya mkurugenzi wa jiji. Tena wamejenga hoteli karibu na ofisi za CCM makao makuu. Pale wamekodisha, wanapokea rent. Imekaa sawa? Sasa lile jengo ambalo linakodishwa na linapokea rent. Sasa what's the requirement? Discuss the classification of revenue in blocks books of TBA by considering the account policy in Ipsas ngapi?
9 and 23.
Establish the accounting policy for revenue for TBA. Unanisikia mpaka hapo? Sasa hiyo ndio issue ya kwanza. Kwa hiyo naanza block hii, block gani? Ametaja jina?
Tunasema class 1.
Class A.
Class 1. Kwa hiyo tuna class 1 solution. Nataka kuweka vizuri. Tuna class 1. Class 1 building. Wewe unapojibu swali lazima ujibu kama mtaalamu, sio kasuku. Class 1 buildings unasema ni investment property in Ipsas 16. Investment property in Ipsas 16. Kesi ya kwanza. Investment property in Ipsas 16. Sasa kwenye Ipsas 16 there are two model of reporting investment property. Ya kwanza kuna cost model. We have policies zilizoko hapa ndani. Kuna cost model vis-a-vis fair value model. Hiyo ni katika nini? Building structure. Imekaa sawa? So we have cost model vis-a-vis fair value model. Sasa kama ni chief accountant, lazima uestablish which model are you using to value these buildings in the books of accounts. That's case number one. That is an investment property in that ground. Sasa its revenue, anasema ana collection nini?
Revenue. Manake this one is rented to tenants. Do you see? These buildings rented to tenants on a commercial basis. So mimi kama mhasibu naichora building structure. Tap. I have to elect if this building has several floors. So hapa nasemaje? Commercial basis. So this revenue arising from this one is reflecting fair market. Lazima kuna fair market. Fair, wanasema fair market. Therefore, since it is a fair market, na ameestimate revenue ya kiasi gani kwa mwaka? ZS milioni ngapi? 400. Imekaa sawa? Hii revenue ni Ipsas ngapi hiyo? Number 9.
Ipsas 9.
I am thinking Ipsas number 9. Now collection of revenue of these classes lazima ifollow lease. There must be a lease agreement. There must be a lease agreement. There must be a lease agreement under Ipsas 43. There must be a lease agreement under Ipsas 43 where TBA is the owner and the tenant is a lessee. So TBA being TBA anaitwa lessor. So hiyo lease agreement kwenye audit is very important. Wewe unapoenda ku audit, uta audit lease agreement ambayo inaonyesha kwamba revenue ni milioni 450 kwa mwaka huo. Unasikia mpaka hapo? Kwa hiyo sasa unapojibu swali hili unalipa standard zipi unaweza kuzigusa. So the entry kwenye haya ameestimate revenue kiasi gani?
450.
450.
Ehe. Journal entry manake una debit nini? Kwanza revenue in Ipsas 30 30 ngapi? Ipsas
4.
number 9. Kwa ata credit revenue from exchange ya 400 ngapi?
450.
450. Amepokea kiasi gani bank?
60.
60%. Hajapokea ngapi? Hii inaitwa receivable 40%.
40%.
Nipe hizo transaction. Manake mkaguzi atataka kuona hii journal entry kwenye balance sheet.
270.
Ipi 270?
60.
70, 270 hapa juu. Inayobaki 180 uncollectible.
180.
Kutoka hapa hii ambayo ni receivable ni financial instrument, atatest impairment model. This is financial what? Sawa. Ini Ipsas 41 lazima utesti impairment model. Unaikumbuka zile? Je, hawa ambao hawajalipa wanaweza kulipa? Isikawa ni serikali ya Zanzibar imekodi pale alafu wamegoma kulipa rent. Kwa hiyo kuna disclosure notes yule unayemdai, kwa sababu hii receivable hujaipokea tayari ni financial instrument kwako, kwa sababu that one there is a document that give you power to demand for receipt of money because of lease agreement. The lease agreement is a financial instrument itself because it gives power for the Z to receive this amount. So you have to test its impairment under this standard. Hiyo mpya sio nani. Sasa hapa nimeongea kitu tayari. Kwa hiyo amesemaje? Point ya kwanza, Discuss the classification of revenue in books of TBA. Actually, in class 1, this revenue ni 450 million under Ipsas number 9. Umesha classify.
Mm.
But only we have received the cash amount.
Mm.
Kwenye cash flow utaonyesha umepokea 700, 270.
Mm.
Zitaonekana kwenye operating activity, cash flow zimeingia. Receivable haitaonekana kwenye cash flow.
Mm.
Ila kwenye reconciliation of cash flow arising from operating activities will be there.
Mm. Mm.
Aya, sasa let's move. Tumemaliza class 1 building.
Mwalimu samahani hapo.
Nimeeleweka hapo?
Bado kidogo. Mimi nilifikiri kwamba hii nani tuna debit bank alafu tuna debit deferred.
Changamka. Oh. Deferred, kwani hiyo ni nini? What's deferred account?
Ndio.
Deferred account ipo kwenye Ipsas namba 23. Tumesema mtulie kwanza hapa.
Mm.
Utaiona kule mbele.
Sawa.
Deferred hiyo ambayo hujapokea ni receivable.
Mm.
Deferred ipo kule kwenye Ipsas namba 23.
23.
Ndio maana sitaki uchanganye mambo hapa.
Mm.
Let's see. Class 2 building. What happened? Sasa this class 2 building hii sio Dodoma City again. Hii ni TBA. So nilikosewa hapa. So ilisemaje? Ngoja sika nimekosea kuifuta hapa tena. Anasema this building are in Dodoma City and currently they are used as administration office to various ministry.
Iko sawa.
Iko sawa. For an arrangement that TBA receive how many?
Hiyo
How many?
Mm.
100 million.
Sawa. Per year to settle water and electricity. Hapa namaanisha nini?
Hapo rate.
Hii ni kwa ajili ya administration, sio kwa ajili ya investment.
Hivi ni vitabu vya buildings. What's happened? These buildings which are in Dodoma City and currently they are used as administrative office to various ministry for arrangement that TBA receive this million per year to settle what? Bills and water. Kwa hapa class 2. Kwa hiyo unaeleza class 2 buildings. Class 2 building structure. Kwa hiyo TBA wana majengo hapa. Ya kwanza wamepandisha. Let's see class 2 buildings, ndio.
Mm.
Haya majengo yamejengwa. Sawa. Alafu wizara zinakaa humo. Ministry wanaishi humo. Nini tumehamia Dodoma, si ndio?
Mm.
Kwa wanakaa watu.
Mkawa tu.
Kwa labda hapa kuna voti wale watu wa education labda 47, hapa kuna voti labda 48, hapa kuna voti 43. Sawa. Wanaishi mle. Hivi hawa ni wapangaji wa TBA. Nani majengo ya serikali TBA.
Kwa serikali.
Alafu hawa watu kwa kuwa wanaishi humo basi wanalipa jumla shilingi ngapi?
Mm.
Milioni 100. Lengo lake wanailipa TBA ili walipe bili za nini?
Umeme na maji.
Za umeme na maji. Haya mapato milioni 100.
Mm.
Ha? Je, ni which standard?
Exercise 3.
Sasa kuna amepokea kiasi gani amesema pale kwenye mapato?
Hiyo hiyo milioni 100 ndio wanampa.
Hii class 1 alicollect asilimia hii hapa hajasema amecollect kiasi gani, si ndio?
2.
Assumption hiyo inakuja yote tu.
Yote ni assumption. Sasa sisi tunachoambiwa swali la kwanza classification. Kwanza this class 2 tutaita nini? Admin buildings. So unasema class 2 is admin building under Ipsas ngapi?
3.
17.
Eh?
Building either 16 or 17.
Ah, sawa.
Hizo ni PPE.
Mm.
Ukitaja hiyo umeshinda.
Sawa.
Kwenye policy yake hapo tuna aina mbili za policy. Kuna cost model
Mm. Mm.
au
Revolution. Revolution.
revaluation model. Ziko mbili. Imekaa sawa?
Mm.
Sasa revenue arising from this one is not Ipsas number 9 because it's not commercial.
Mm.
The revenue arising from this building
Mm.
is not commercial. And thus unasema Ipsas namba 23 will thus apply. Manake hapa serikali imetoa order, kakaeni pale,
Mm.
kwisha kazi. Kwa hiyo policy yake hapa kwenye entry unapiga mambo yako yale, you debit credit, wamepokea bank na revenue from non exchange kiasi gani?
Mm. Mm.
100 million. Haya ndo maswali ya bodi yanavyokupiga wewe hapa, kwa utapigwa tu.
Mm.
Sasa tumeclassify hiyo to class 2. Kuna kingine hapa? No other standards. Last class 3 anasemaje? Class 3 anasemaje? These are building with cost 450 and they are held for sale. The market value of this building ni kiasi gani?
Na 650.
Haya, what are the issues? Kwa hiyo tunakuja class 3. Ndio
Hili swali zuri sana mwalimu.
maana nimekuambia ukinisikiliza mimi utaelewa, usiponisikiliza utaangamia, kwa sababu wewe unaweza kuwa na mambo yako unayoyataka, ukilala usingizi unaondoka.
Swali zuri sana. That's why mwalimu.
Nakueleza class ngapi hiyo?
Plus 3.
3 building. Manake hizi ni nyumba,
Mm.
sawa? Hizi nini? Ni nyumba ziko held for sale. So these are held for what?
Sawa.
Sale. Nyumba za TB.
Mm.
Sasa ziko held for sale, manake cost ni ngapi?
Cost 450.
450. Alafu fair value
Market value 650.
ZS 600 na ngapi?
50.
150. Sasa amekutega tu. Sasa tunakuja, which standard do we apply? In the book of TBS, these are what we call inventory.
Mm.
So Ipsas number 12 will apply since they are held for sale in ordinary course of business.
No.
Mm.
Reporting structure, how do we report the value of inventory? Wasema it is carried at the lower of
Yeah.
the value of inventory is carried at the lower of ya kwanza cost vis-a-vis net realizable value.
Mm. Mm.
Sasa cost 450 milioni, NRV 650. What is the lower?
Ni ngapi?
Mm.
So the value of inventory ni TZS 450 in the books of TBA. Haya ndio mambo ya kuelewa.
Mm.
Haya ndio nini? Mambo ya kuelewa. Kwa hiyo hiyo inventory itaingia kwenye vitabu vya TBA. Sasa ukija kwa watu wasema inakuwaje nyumba inakuwa inventory? Na mtu yote ambaye sasa anapita pita na usingizi anaanza kupinga, haiwezekani nyumba ikawa inventory.
Mm.
Unachukua unamweka pembeni, unamuongoza, unakalia kiti chake. Ndio utaratibu ulioko hapa. Sio dhambi, yeye aendelee na kulala. Maana Mungu anasema lazima mmoja muongoze mwenzake.
Kweli hii somo
Yeah. Because at this point we are now going to another class ngapi?
Kwa hiyo mwalimu, nani, building inaweza ikawa inventory kwenye
tumemaliza.
Tunakwenda bado number 2, anasema TBA own plots. Do you see?
Okay.
Kwa ilikuwa na own buildings class 1, class 2, class 3. But again TBA own plots. How many plots? 120 plots each in a square meter hizi hapa. Sawa.
mm.
The cost of each plot ni hii hapa per square meter. Imekaa sawa?
Mm.
TBA has sold how many plots? 80 plots. Sawa.
Mm.
TBA has sold 80 plots at a price of this one per square meter to commercial customer.
Mm. Mm.
Sasa you have to take care on this question. Kwa TBA ilikuwa na plot ngapi?
120,
120. Square meter ngapi?
800,
800 kwa kila moja. The cost of each plot ilikuwa ni hiyo hapo.
6,000,
Lakini TBA wameuza ngapi? 80. Zimebaki ngapi?
40.
Hii ndio swali kwa halmashauri. Sasa twende kwenye fact.
Umeuza kwa shilingi ngapi tena mbona?
Wameuza kwa shilingi 600, si ndio?
Times 10
120,
Wameuza plot hizo hapo kwa price hapa per square meter.
120.
imeenda 12,000. Sawa. 2 times 12.
Kutoka 12 kutoka cost 6,000, sawa. Sasa hebu twende kwenye fact ya kwanza hapa. Ndugu yangu, nimesema hili swali is something you need to understand. Otherwise lipo halmashauri swali na kuna hoja ambayo inakuja. Kwa hiyo hawa walikuwa na plots.
Mm.
Sasa nataka kuweka vizuri hapo. TBA plots zilikuwa ngapi?
120.
120, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo sold ngapi?
80,
80. Kwenye inventory zimebaki ngapi?
40.
40 inventory. Sasa sikiliza, nawekee kitu hapa. Ipsas sio ya kutaka wewe ufaulu. Uelewe, kwa sababu utakutana nayo kwenye ofisi. Kwa hiyo kuna cost of sale, hizi zimeuzwa ngapi? 80. Remaining inventory ni ngapi? 40. Imeleka mpaka plots.
Mm.
Hizi ni plots. Sawa. Sasa manake kuna vitu viwili. Kwanza kuna income from sale of plot.
Mm.
Imekaa vizuri? Income from sale of plot. Sasa kwenye issue hapa kuna selling price ni ngapi?
12,000,
6,000 ya kwanza.
Wewe.
Oh.
Alafu kuna cost of sale kiasi gani?
6,000.
6,000.
6,000. Sasa kuna square meter hii per square meter, si ndio? Hizi sale per square meter.
Yes.
Sasa kila plot ina square mita ngapi?
800.
800. Imekaa sawa?
Mm.
Sasa unapotaka kuestablish cha kwanza revenue, lazima utafute income statement, statement of performance, tupate kilichouzwa. Sawa? Income from sale of plot ni ngapi? Kwa hiyo utaanza kwanza sales, mauzo ilikuwa plot ngapi?
80.
Ploti 80.
Yeah? Ploti 80 zimeuzwa. Kila plot square mita ngapi?
Yeah, square mita 800.
800.
Mm.
Sawa, ni sahihi. Kuna ploti 180 zimeuzwa, si ndio? Kila plot ina square mita 800 na mauzo ilikuwa shilingi ngapi?
Shilingi 12,000.
Azidisha hiyo. Inataka halmashauri waonyeshe kitu kwenye hesabu zao.
Mm.
Ni ngapi? Piga hesabu hapo. Nataka ukija hapa uwe na calculator.
Milioni 768.
Milioni 768.
68.
Kwa milioni 768. Si ndio? Alafu cost of plots ni 80 hizo, square mita 800, cost ilikuwa ni 6,000. Ni ngapi hiyo? Soma hiyo cost of plots, yaani walizitengeneza kwa kiasi gani? Zidisha. Harakisha.
384.
384. Sasa tunasema income from sale of plots. Hii ni income from sale of plots. Income from sale of plots ni ngapi?
384.
384.
384. Kwa watu wa halmashauri kuwauliza tumeuza viwanja, wanaingiza mapato kiasi gani kwenye hesabu zao? Wanaingiza ile revenue, hawaweki cost ya kuvipata viwanja, gharama za kupima, masavea na nini, hawaweki.
Wanaingiza revenue yote.
Wanaingiza hivyo, makilo ni kosa kihasibu. Nataka ukisema umeuza viwanja 1,000 umepata milioni 800 kama mapato, nataka utueleze zile gharama za upimaji kuvipata viwanja hivyo utoe pale ili upate net income, ndio iende kwenye statement of performance kama separate item.
Kwa unakuwa una overstate revenue.
Lengo ni kushinda, tumeongoza mapato. Kwa hiyo engineer pale hawekewi haya. Sasa kwenda huko tutaifanya. So this is number one, and this revenue is in Ipsas. This one is in Ipsas number 9. Kwenye balance sheet kuna plots zimebaki, si ndio? Haya, inventory kuna nini? Inventory plots zimebakia ngapi?
40.
Tuna 40 plots. Kutaanza cost ya plot ni ngapi? 40 plots each square meter 800, si ndio? Ni shilingi ngapi? Times 600, si ndio? That is a cost of plot. Alafu kuna NRV ya plots, una 40 plots square meter 800 kwa 12,000. Hiyo ndo NRV if you want to sell them. Haya, nipe figure hizo. Changamka. Ya kwanza na ya pili.
192 ya kwanza.
192 ya kwanza, ya pili
92.
Itakuwa 300.
384.
Sasa sheria inasema Inventory will be reported at the lower of. So inventory will be reported at the lower of number one, cost, number two, NRV. Manake inventory ya plot itakuwa ngapi?
192.
Inventory of plot, it is ZS 192 as at reporting date. Imekaa sawa?
Mm.
Sasa at this point tumefanya vyote, si ndio? Okay, so what are we having here? We have exhausted everything as per our requirement, isn't it? Let us see. Kwa hiyo tutaanza kutengeneza extract of statement of performance and extract of statement of balance sheet, isn't it? Easy to go. Nimesema haya maswali ndio yanatufanya tukomae tuelewe.
Vizuri sana.
Kwa tutaanza na extract from the balance sheet and performance. Kwa mimi nikianza kufanya hapa naweka hivi. I just put something here to get right it. So statement of performance. Performance ya kwanza ni nini? Utasema revenue from non-exchange.
Mm.
Naweka component hapa. Tuna nini pale?
Nane exchange.
Income from where? So you have income from class 2 building. Nakumbuka ilikuwa milioni ngapi?
Mm. Nne.
100. Kuna nyingine?
Tano.
Hamna. Umemaliza. Unapiga mkwara. Revenue from exchange. Then you have income from class C 2 building. Class 1 ilikuwa mia ngapi?
Ilipokea milioni 270.
No, revenue ni 450.
450, yes.
Kwenye cash flow ndo kuna shida.
Cash flow ilipokea sawa.
Nyingine kuna sale of plot.
Income from class
Plots ni ngapi?
Revenue from exchange.
Milioni 384.
384. Kuna nyingine mapato?
Hapana.
Kulikuwa na class 1, class 2, class 3. What is left there? Class 3 nasemaje?
Class 3 ilikuwa ni issue ya inventory yenyewe.
Ni inventory.
Ndio.
Aliuza ndio tukapata hiyo. Aliuza inventory tupata ngapi?
Ah,
Zile inventory hazikuuzwa, zile nyumba hazikuuzwa.
hazikuwa zijauzwa.
Kuna kitu kingine?
Hapana.
Hamna.
Hapo mwalimu, kwenye plot hizo.
Bado plots, income from plots.
Si
Income from sale of plots, unaweka mapato yale
tunaweka yale baada ya kuwa tumeondoa cost.
baada ya kuondoa cost. Umeona hicho kitu?
Bado.
Haya, sasa unaondoa, unatoa
Na in case mimi nikiweka 768, then 388 ile cost yake nikaipeka kule kwenye expense.
kwenye expense, yani haileti maana, kwa sababu pale ni sawa na kioski, sawa. Alafu kule kwenye kioski kuna bili ya umeme, kuna kibarua na kadhalika, alafu amekusanya fedha. Yani pale hujatengeneza vizuri hesabu, hazijakaa sawa, kwa sababu ile sale plot is something like a segment report. Okay, so then you have total revenue here, ndio na samu hizo za juu. Hii ndo sura halisi ya kwamba wewe umekoma kwenye nini? Kwenye Ipsas.
Changamka.
934.
934. Ndio lengo la kusoma na kuelewa. Kwa hiyo mtu sasa anaanza kuona kwanza amesha extract Ipsas number 20 ngapi? 23 na 29 na number 9 exactly. Tunakuja kwenye issue inayofuata. Statement of financial position. Kwa hiyo hii inaanza na nini pale juu? Zile current asset.
Current asset.
Sawa. Kwa hiyo we start with cash and cash equivalent. So it's cash and cash equivalents ulizozikusanya mwaka huu, si ndio?
Pale ndani.
Umeuza nini? Closing balance. Umeuza viwanja, si ndio? Alafu umepokea rent kwenye class A building na kadhalika, si ndio? Jumlisha za cash zote ulizopokea ndio zitakaa.
Tumeuza closing balance kwanza.
Kwanza ulipokea milioni 100.
Tuanzie class 1 building.
Zote ni full. Ehe.
Class 1 building tulikusanya asilimia 60.
Ehe. Ambayo ni 270 na ngapi?
270.
Jumlisha hizo utazikuta hapa.
Class 2 building ilikuwa yenyewe milioni 100.
270, 370.
Class 3
Hatukupata nani?
hatukupata kitu, ni inventory. Class na nini plots wakatupa milioni
384. Si ndio?
Changamka, changamka, mimi nawasubiri hapa.
Kwa hiyo 384 jumlisha 270. Eh? 300, eh? 370.
Hapo sahihi. 384 jumlisha 270 jumlisha 100.
Ah, ah. Eh.
Si ndio hivyo? Tutapata 754.
Kwa hiyo 370, 384, 754.
We have. Umepata ngapi?
300, mia saba hamsini na nne.
Mia saba hamsini na nne.
Hiyo ndio nini? Cash and cash. Receivable hapo ni zipi?
Receivable.
Ehe.
Tumeanza zile
Itakuwa ni receivable from rent ile ya work class A. Ilikuwa ni ngapi?
80,000, 180,000.
Eh?
180.
100,000.
Na 80,000 hatujaipokea.
Ehe. Inventory utakuwa na nini? Kuna buildings plus plots. Hiyo ndo inventory pale. Kuna buildings ambazo zinauzwa jumlisha na plots ambazo zinauzwa, hazijauzwa ila zinauzwa. Unazimeasure at the lower of cost vis-a-vis NRV. Bring me the numbers.
850 jumlisha 450
So what we're taking here is just remember we have cost ya 194, 192, alafu we have the buildings which are headed for sale 450 in our cause here.
850.
So let's see it, 642 inakuwa hapa 600.
642.
Mm.
That is a current asset. Sawa. Sasa nani current asset? Excellent. Cha kwanza tuna investment property. Tuna nini? Sawa. Alafu tuna PPE, zile administration building. Unazikumbuka zile? Lazima uandike administration buildings. Sasa zile investment ilikuwa ni shilingi ngapi?
Investment property ilikuwa cost zake Kwa leo pale 600 that.
What was the cost? Pale juu pale, unakumbuka?
Kwenye swali ilikuwa 600 hicho.
It was 6 kwa sababu hapa ndo kwenye issue. So issue utaweka hivyo kama policy uliyochagua ni cost model. Imekaa sawa?
Mm.
Kama umechagua cost model.
Cost model, not fair value model.
Na hapa ningeweza kucomplicate nikaweka depreciation. Kwa hiyo unataka kutafuta carrying amount.
Mm.
For practical reasons you have class 1 and class 2.
Mm.
Kwa hiyo una hizi za kwanza 600, hizi za pili mia ngapi?
Mm.
850. You put them there downstairs ili kuweka.
Mm.
Sijaweka hizo, nimekupa tu kwa ajili ya kusimplify documentation, lakini kama kuna depreciation imefanyika unaweza ku adjust pale.
Mm.
Sasa utaandika property ni 600 milioni.
Investment.
Yes, invest property, yes. 600. Na hizo zingine
Administration 800.
850. So you have total asset after that.
Mm.
Hiyo ndio extract ya nini? Ya balance sheet.
Mm.
Utakuja kwenye cash flow. Cash flow kuna opening ilikuwa ni zero, closing ni haya mapokeo ya fedha. Alafu na classify into operating, financing and investing. Receipt of rent is investing. Wewe makini sana. Sasa kuchimba sana huko, lakini nitaka mpate fact ya kwanza.
Mm. Oh, ile renti ya kwanza.
Haya sasa sitaki niongelee hicho kitu kwa sababu sio lengo langu kwenye swali hili. Ila kufika hapo, how many standard are there? They have gone a lot of concentration.
9.
Ndio maana sasa kwenye kudigest swali, swali linakuwa na standard mbalimbali. Huwezi kusema hebu nifundishe standard ambazo zinatoka kwenye mtihani.
Zipo.
Hakuna. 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 Sasa haya mawazo ni ya watu wazembe. Lazima swali linakugusa kwenye, usipojua ile standard, kipande cha swali lile unakikosa kwenye swali zima. Haya, twende kwenye fact. Swali la pili.
Nina swali mwalimu. Wakati tunafanya ile class 1 kuna ile receivable ambayo umesema inabidi tu test impairment.
Aha, kwenye financial instrument ile nilikuwa natoa kwa sababu standard mpya, sitaka kuizungumzia pale.
How to test.
Yaani lazima utizame impairment. Kwa hiyo utaenda how to test.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Kwa mfano saizi wewe unaishi Dodoma, umempangisha mtu Dar es Salaam, amekulipa kodi nusu.
Mm.
Kutesti wanasema future perspective in Ipsas 41.
Mm.
Huyu mtu namdai hichi kipande kilichobaki, hivi atanilipa huko baadaye? Sasa how do you get a model?
Mm.
Ukikuta anayeishi ni machinga, halafu ana bodaboda, halafu imetangazwa ongezeko la kodi ya bodaboda, amegombana na mke wake kwa sababu hawana chakula, huenda akakimbia. Kwa on forward looking unaweza kumwona huyu possibility of default is there.
Mm.
Ndio impairment ya receivable inapoanzia. Impairment receivable under 41, you have to use other method to look forward to see your receivable, your customer who is supposed to pay you some amount of sum. Is it probable that in the future you receive money? If not, then you are trying to say, prospectively, I won't get this money from this person. Sawa. Amefukuza mke, mtoto wake kafukuzwa ada, anaonekana usiku ndani ya nyumba hii. Manake huyu kunilipa kodi ya nyumba mwaka huu. Amekuja kuomba wapatanishe, wamegombana mpaka wameweza kabisa kuna shida. Sasa hapa saa hizi ngoja hata kodi nisamee tu. Ishini humu, Mungu awasaidie. Sasa naona kabisa hali ya ndani haiashirii kwamba mtanilipa kodi.
Mm.
Natoa nusu notice ya miezi 6. Usilipe hela kwa sababu unaona kabisa kuna impairment that I want to receive my Money in the future.
Mm. Kwa mfano kama kuna impairment kwamba hawezi kulipa, entries zake zinakuwa
Ndo sasa kuna model mbili za impairment. Ukishaipata unaicharge. Sitaki kuizungumzia hapa. Haya, let's see the question number 2.
Na nauliza tena swali lingine nje kidogo, lakini inaelekea. Kwa mfano
Ongea kwa sauti. Kwa mfano
haya, kwa mfano mtu amechukua loan alafu alikuwa analipa loan ile, wakati ule labda vyeti feki vilivyotokea, yule mtu akaachishwa kazi, na maana kwamba hatutaweza tena kumkata kwenye mshahara wake ile loan yake. Sasa nikitaka kumuondoa kwenye vitabu nifanyaje?
Kwa standard ya sasa alikuwa amekopa.
Alikuwa amechukua coin loan, haina insurance.
Swali linakuja. Sawa kabisa. Swali linakuja. Ni watu kwenda kwenye financial instrument inaongelea receivable, haiongelei statutory receivable. Yani those receivable must reflect commercial substance in fair value to get your values. Sasa assume that is receivable as works. Halafu kuna possibility of default kwa sababu amefutwa, kwa sababu ile kumkopesha na vyeti feki havihusiani, swala ni deni la kibiashara. Sasa kufukuzwa kwa sababu ya vyeti kunatupa future perspective kwamba there is possibility that there is defaulters in the future. So that is a indicator that there is impairment in the future, kwa sababu huyu mtu sasa hatakuwa na fedha. How much to make impairment? Lazima sasa uchague, ziko model mbili za impairment ambazo ukichagua zinakupa how much to impair in your books. Imekaa sawa? How much to impair in your books. Lazima uprovide assumption from your impairment because impairment is an accounting policy in Ipsas number 3. Kwa hiyo lazima uende hivyo, uchague model, class, uweke figure. That is impairment. Okay. Sasa let's see question number 2. Lengo ni kutaka ni wajenge. Twende Dodoma City own public school in the city. Own building rented to third party. Own a city dispensary. Own a fertilizer project and a municipal bond in at large. Yaani Dodoma City ni public sector, inamiliki shule mjini. Alafu inamiliki majengo ambayo yanapangishwa kwa watu kwa lengo la biashara. Alafu inamiliki dispensary ya jiji. Alafu inamiliki mradi wa nini? Wa mbolea. Alafu inamiliki municipal bond. Those are the income, vyanzo vya ndani. Revenue enhancement. Do you see? Now what happened? The following table has been extracted from table number 10 from the city. Number 1, cash received as a rent from CRDB. Sasa manake wana vibanda ambavyo wamekodisha kutoka wapi? CRDB. Wamepokea rent ya kiasi gani?
Hii ni 50,000.
Requirement anasema make a classification into exchange and non-exchange. Sasa the question is, what is a rent received as an income from CRDB? Is it exchange or non-exchange? Tunaweza kuwa na vibanda tumekodisha, alafu waliokodi ni CRDB. Tuna vibanda tumekodisha, waliokodi ni machinga wa Mwanjelwa. So unaanza kucheck and balance. Una check and balance. Kama ni CRDB lazima ile bei ni ya soko. Manake this is Ipsas number 9. This is how it works. Again, cash collection from sale of fertilizer at regulated price. Tunauza mbolea kwa wanakijiji Kwa bei elekezi,
Non exchange.
Non exchange.
non exchange.
Ipsas 23.
Ipsas 23.
23.
That's how it works. Kuna cash collection from sale of plots to third party. Tumeuza plots za halmashauri za jiji kwa bei ya soko kwa taasisi za kibiashara.
Exchange.
Sasa zinakuja basis of assumption, that is exchange.
Exchange.
Mmesikia mpaka hapo? Na kila ukitaja jambo weka sababu
Na Ipsas.
zinazopelekea uchague standard. There is collection from leseni, mauzo ya leseni kutoka Tausi. Haya, hivi unapoweka ile ni ya kibiashara, ya kibiashara, lakini leseni ni sheria.
Ndio. Ndio.
Wanasema kama una mapato yote ambayo yanatokana na sheria, sawa,
Non exchange.
ni non exchange. Sheria ndio inasababisha mapato yaingie. Kama ni sheria, kwa mfano, nisikilize kwa makini, niangalie usoni. Kuna vitu lazima uvijue viingie kwenye damu. Sawa. Kwa mfano wewe una leseni, si ndio? Unakusanya mauzo ya leseni, alafu anayekuja kuchukua leseni hiyo ni Rosta Mazizi, ana billion money na leseni 200,000, unaweza kumuongezea isiyo 200,000
Na hawezi.
kwa sababu sheria imesema. Sasa mapato yote yanayokuja, halafu sheria ndio ina dictate bei, manake it is a rule that dictate such income, it is not a market forces. Then that's where we have Ipsas 23. Tuna shule ya serikali, tuna chuo cha serikali. Serikali ikasema ada kwa wanafunzi ni 800,000.
Hata kama mtoto wa Samia analipa hiyo ada.
Exactly. Mtoto wa mbunge ni hiyo. Hiki ndio cha msingi. Sasa unakwenda kwenye fact, ndio maana nimeweka mambo kitaalamu.
Mkulima. Sawa.
That's where to get in. So if leseni utasema non exchange.
Non exchange.
Non exchange.
Service levy. Unakusanya service levy imesema ni 0.3% ya mapato. Haijalishi ni hoteli, ni kituo cha mafuta au ni nini.
0.3.
0.3 of that.
Non exchange.
And you can't change because of market value. Mimi kwenye hii ndio nawapinga namba nyinyi inatakiwa mu groups kwa sababu hii nawabana. Inatakiwa mu groups category, mweke brackets. Kwa mfano wewe unaenda kuchukua service levy kwa mama ntilie, si ndio? Unasema ni 0.3% ya mapato yake. Kauza 200,000. Atakuja kulipa shilingi 10, unajua? Sasa hebu hiyo sheria ni ya mwaka 72, ibadilisheni iweze kutizama commercial services ya sasa. Sasa mtu ana kituo cha mafuta, si ndio? How do you get 0.0 of that? Kuna kitu jaribu kutengeneza mazingira ili sheria isiwe kandamizi tena isikunyonye wewe unayekusanya kodi ukakosa mapato. Hii sheria ungeiangalia kuireview, iangalie hali ya sasa ya hizi biashara ambazo zinazunguka halmashauri. Imekaa mpaka. Kuna kesi moja imetokea, mtu mmoja ana nini? Ni agent. Sasa agent anapouza lazima aweke mashine, lakini mapato sio ya kwake. Ukimpiga 0.3 unakuta mapato yake anaolipa kwenye service levy, ile figure inazidi corporate tax. Kwa lazima iende katika kutizama kategori za watu ili kutengeneza mazingira. Hao hotel levy tena wengine wana hii, kuna hotel levy, kuna hotel wana kodi zingine ambazo zinakinzana service levy. Zitazame upya ili usitoze kodi sana ukamkandamiza mfanyabiashara. Itengeneze mazingira ya kukusanya kirahisi.
Lakini mara nyingi wa hotel levy hatumtozi service levy.
Yeah. Hamtozi. Unaona mpaka hapo? Inakataa pale. Sasa inawezekana kuna baadhi ya biashara zingine zimekuja zenye nature kama hiyo. Pale mwanzo wakati tunatunga sheria hazikuwemo.
Sasa kureview ni muhimu. Kuna rent received from employees.
Rent received from employees
Yani watumishi, labda kwa mfano kuna daktari wa hospitali, kuna walimu wanaishi katika nyumba za shule, wanalipa kodi ya chini.
Na sisi tunalipisha nyumba kwa kama sisi tulijengewa nyumba na TDA nyumba 20.
Sawa.
Tukazilipia.
Sawa.
Zikawa za kwetu sasa.
Sawa.
Tukawa tuna ownership.
Sawa.
Tukaweka watumishi.
Wanakaa humo.
Lakini unakuta ni nyumba, chumba, chumba, vyumba vya kulala ni viwili, sebule, jiko, lakini tunatoza 10,000 na ngapi?
Sawa. 10,000. Sasa hiyo fedha hiyo sio exchange.
Sio exchange.
Hiyo inakuwa non exchange.
Sio market value. Ile ukiweka kwa market value labda kwa mwezi hata laki.
Exactly. Sasa haya ndio yanaulizwa hapa. Sasa haya ni mapato ya ndani, mhasibu anatakiwa kuclassify yanakaa wapi. Unakuta mhasibu hayupo kwenye wakati wa kufunga hesabu, akamwachia kijana pale, anaingiza kwenye exchange au anayaweka tu, hataki kuyajua. Hiyo sio Ipsas. Ndio maana Ipsas inamlenga mtu ambaye anasimama kwenye final account bila usingizi. Haya, kuna property tax.
Kwenye usingizi.
Property tax saizi imerudi halmashauri, inakaa wapi? Ni sheria, non exchange.
Ni sheria hiyo.
Kuna collection from school subsidize fee,
Non exchange.
Non exchange.
collection from building permits.
Non exchange.
Unajua kitu? Collection from patients wa hospitali,
Non exchange.
Non.
dispensary. Haya, dividend received from CRDB
Non exchange.
ni exchange. CRDB wanapolipa dividend wanalipa kwa bei ya soko.
Ah.
Halmashauri ya Chunya wanunua share za CRDB, wale wanapogawa CRDB ni bei ya soko.
Ya soko sawa.
Sawa.
Ipsas namba 9. Haya, kuna plot survey fee
Non exchange.
kwa sababu ni sheria.
Ni sheria.
Fee collection from agriculture and farm produce cess, mnaikumbuka ile? Ni sheria.
Mm.
Collection from advertisement as per law,
By law kabisa shikacho.
sheria. Cash rental income from NMB Bank,
Non exchange.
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 Cash rental income from municipal market buildings,
Exchange.
non exchange. Kwa sababu municipal market buildings, yani masoko ya halmashauri pale, unakuta wanalipa machinga kwa bei ambayo si ya biashara, kwa maana ya tafsiri ya hapo. Sasa hili kwa mfano likitoka kama market buildings, wanasema all market buildings each rental is for service to the public. Yao utakuta vibanda vya halmashauri vya masoko ya halmashauri yale unless specified, lakini waliopanga ni machinga. Lakini akipanga mtu ni NMB mkamtoza fedha ya nini, inaingia kwenye exchange.
Ya soko. Exchange.
Lakini mostly wanapopanga machinga wanasema bwana, usiwafukuze machinga, watatuharibia hali. Haya, cash collection for municipal bond,
Hiyo ni exchange.
exchange.
Kwa sababu inatumia bei ya soko.
Ukielewa hizi, wanasema standard ya Ipsas 23, yani unaanza kujisikia maswali yakija nitasemaje.
Na 9.
Mm.
Kwa sasa hii ni kitu kinamjenga mtu, na haya maswali ni specifically kwa ajili ya discussion, ili mtu anapokuwepo asikilize then ashiriki. Unanisikia? Haya, sasa la tatu, Dodoma City is a public sector entity Tanzania which owns three property. All property were purchased in July hii hapo and carrying amount hii hapa. Hii tumesoma, lakini ni kama la mwanzo. Kwa hiyo hii inamiliki block A, block B na block C. What is saying?
Zote ziko katika carrying amount. Hiyo inatuonyesha nini?
Twende kwenye swali. Block A contain how many apartments?
1,000.
It is located along with Nyerere Square and it is rented to customer on a commercial basis at annual rate ya 4 per apartments. Kwa hiyo sasa kama apartment ziko 1,000 na kila apartment milioni 4 mapato yake, manake ni bilioni 1, si ndio? Sasa hii ni nini kwanza? Block A ni nini?
Bilioni 4.
Bilioni 4. What's block A? Investment property, in Ipsas number 16.
6,
Hii income ni Ipsas number
9.
9,
9. Umenisikia?
7.
Haya. B number 2. Block B is a market building currently named at Job Ndugai. Mnaifahamu jengo lipo wapi? It owns 800 apartment located along with Nane Nane Street and it is rented to Machinga at annual rate ya hiyo hapo, which is regulated by City Council. Maana ile bei inakuwa regulated, anakuongezea.
Nakusaidia hapo.
Sasa unajua kabisa Job Ndugai Buildings is PP. It is not investment property because its arrangement is not on commercial basis. Its income is in Ipsas number 23. That's at work. Haya. Part hii hapa. Block C is a hotel building which is under joint operation with Morena Hotel, a private sector in Dodoma, and the city has estimated an income of this one along with here. Hapa kuna joint operations. Manake nini joint operations? Nikisema joint venture kitu kingine. Joint operation hivi mimi ni sana wewe una daladala, si ndio? Au una gari umenunua mpya.
Samahani. Hii ni kama partnership.
Ndio nataka kutoa mfano sasa. Wewe umenunua gari basi. Unataka litoke Dodoma Dar es Salaam. Ukaona gari lako haitakuwa na soko, ukaenda kuongea na Shabibi, bwana, naomba nipake rangi ya Shabibi ili nalo gari langu lionekane la Shabibi. Mnakuwa na Shabibi, unapaka rangi ya Shabibi. Haki gari linakuwa sasa linapaki pale kwa Shabibi, watu wanajaa haraka. Hiyo inaitwa joint operation, yani mnatengeneza kitu mfanye kwa pamoja, lakini lengo wewe upate mapato yako na matumizi yako. Sawa, that is Ipsas number 37. Kwenye joint operation, kwenye joint arrangement kuna joint operation na joint venture. Kwa hiyo hii hapa income yake ni hiyo hiyo revenue from exchange, lakini in Ipsas number 37 kwa sababu ya joint operation. Manake Dodoma City siko pale hoteli eh? Sasa kwa sababu ukisema ni ya Dodoma City watu hawataipenda, ukapaka rangi ya Morena, kwa watu wakija wanakuja Morena inajulikana.
Kwa nazo mbili, nyingine iko huko, nyingine iko huko.
Ehe, kwa unasikia watu wanakimbia wanajaa kule. Hiyo ndio joint operation inafanyika. Na hata wanasiasa akisikia hana nguvu sana, asa mimi ni mtoto wa Samia. Unasikia? Mimi nimetoka Chato.
Chao.
Lile neno Chato lile najua mzee nguvu moja ile.
Mtoto Magufuli.
Mtoto Magufuli hapo na si watu wanajaa huko na wanapanga foleni. Hiyo ndio unajiingiza kama chawa. Okay, so this one actually ni Ipsas 37. Sitaki kuichimba sana, lakini mapato yake ni Ipsas 25, I mean 20, number 9 kwa sababu ni market, ni market values.
Nyingine namba 9.
Kwa hiyo hapa nimekaa sawa. Kwa hiyo mapato yote yatakuwa ni Ipsas number 9 na hili jengo litakuwa accounted for in Ipsas 37 kama joint operation, ambapo asset ya taasisi zinabakia kwa yule mtu ambaye amepeleka ile asset. Asset haihami ownership kwenda kwenye kitu. There is no vehicle ruling the classification. Gari ni la kwako, registration, ila rangi tu uonekane uko pale. Hata mimi nafundisha ile kwa njoo kwangu uonekane ni mwalimu wa Filadelfia, utakuwa unafundisha hapa, wanafunzi watakuja wengi hapa, kuna unavaa koti langu, baadaye unaweza kujitenga lakini ukiwa na jina. Ndio maana joint operations. Okay, so we have done. Kwa ilikuwa sasa, the following have been extracted from the notes of financial statement of Dodoma City that it has adapted cost model. Manake pale kwenye building structure utatumia cost model kwa sababu kuna cost model, then kuna revaluation model kwenye Ipsas 17, alafu kuna cost model, then kuna fair value model kwenye Ipsas 16. Haya ni ya msingi sana kuya notes tunapoenda mbele.
Swali la namba 1 kwenye mtihani wote ule huwa linapima uwezo wa mwanafunzi kuwa na concept za standard mbalimbali, na swali linakata cross many standards, linakupika huku na huku. Kama haya maswali yote yanachukua ya ni vipande vya swali namba 1, open na closed book. Kwa sababu linakutaka ujieleze, linakupima uwezo wewe kuwa chief accountant na kutola usingizi. Kwa sababu vitu hivi vimejificha, si ndio?
Usingizi.
Haya, nimemaliza.
Mwalimu, hatujamaliza kule juu.
Swali limeisha. Yaani hili swali lote huku useful life will depreciate, lakini issue zote nizo. Ili swali la juu viko pamoja, ila hili limetwist kidogo tu likawa na mambo mengine. Na haya maswali haya mtakutana nayo, amini kwamba yapo, ili ukiyakuta usiyumbe, usitie aibu. Haya, sasa sijui hichi kipande, hili swali, ngoja. Haya maswali ndugu yangu, najaribu kupiga nguvu hizo baki kwenu sio nzuri.
Bado tuna nguvu. Bado bado.
Mimi ndio naye naipima hapa. Mimi standard naipima kutoka hapa. Yaani sensa ninayo hapa, inayo sensa kwenye moyo wako hapa. Kwa hiyo usinidanganye hapa. Sasa kuna vitu ninapofundisha, ngoja niwape hili. Yaani si kwamba nini, najaribu kupima mkiwa hapa mna sensa gani.
Natamani bosi,
Haya. Cheki hapo.
mwalimu, natamani
Soma pale.
Mzumbe University was established by the Mzumbe University Charter 2007 under Section 35 of the University Act number 7 of 2005, which repealed Mzumbe University Act number 9 of 20.
required kwanza.
Exactly. Yeah. As a training institute, the university boasted over 50 years' experience of training in administration of just business management, public administration, accounting, finance, political science, and good governance. The university offers bachelor programs in 3 campuses, including main campus in Morogoro, Dar es Salaam campus, and Mbeya campus, which is true. Sasa, in Dar es Salaam, LDC was established in 2010 to cater for evening program offered at Mzumbe.
Required
Dar es Salaam City Council transferred 2 acres of land with fair value. Hiyo hapo. Sasa hili ngoja kwanza.
required kwanza.
Ngoja kwanza usiende kwenye required. Mimi swali langu sio kujibu maswali. Ngoja kwanza niwasaidie hapa. Mimi nimesema nawaangalia nguvu yenu inaelekea wapi. Kwa sababu mpo hapa, mimi na sensa. Nyinyi hamna sensa.
Bado tuna nguvu.
Mimi si ninayejua. Wewe haujui. Ukizaa mtoto ajua kabisa mtoto anahitaji chakula saizi. Mtoto sasa anakuwa hajui kama ana njaa. Asipokula unamkwida. Sasa njoo hapa. Nataka niwasaidie vizuri mpaka hapa. Ili swali namba 1 ndio hii. Ina marks ngapi? 40. Usikimbilie kwenda kusoma required. Kimbilia kwenye notes, andika journal entry. Songa mbele. Journal entry unaweza kuwa unasoma marks 40, zitakupa marks 30. Zile 10 ni za kumalizia. Sasa kimbilia sana kwenye notes na kuandika chochote unachokiona kwenye swali. Huku chini anasema required.
Sasa nitajua anahitaji nini?
Inasema nini? What is appropriate date to start depreciating? Ambao ukianza kuitafuta pale hutaipata kirahisi. Sasa ninachoshauri mimi kama ndugu yako, swali kama hili anza kushughulika kipande na kipande unaposoma kwenye zile additional information. Weka kitu. Kwa mfano kama saizi haya maneno ya kukuzungusha, anza na hii ya kwanza hii. Unaona hii?
Yeah.
Anasemaje?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam City Council was established in 2010 to cater what? For evening programs. Si ndio? Lakini Dar es Salaam City Council transferred 2 acre of land with fair value bilioni 1 at a cost ya milioni 200 on which to construct, I mean on which started construction hapo.
Construction stock.
Sasa hapa anamaanisha nini? Wewe unakuja hapa working one. Usitafute kujibu swali part A na part B, haitakusaidia. Utaondoka mchana kweupe.
Ndio ulitufundisha hivyo kwamba tusome kwanza required.
Yaani kwenye maswali ya Ipsas required inakwambia ufanye nini, si ndio?
Ndio.
Lakini huku kwenye note anakupa kitu ambacho kitupeleka kwenye required. Sasa unaweza usijibu required lakini ukaweka working. Working inaweza kuwa ni working ya required number B, number C, number D. Lakini kwenye kusahisha wanasahisha working. Unasikia mpaka? Kwa sasa mimi ninachokusaidia ili uje ujibu required utaisoma, lakini start with working.
Sawa.
So working number 1 unaandika hapa. Anasemaje? Dar City
Transfer.
transfer. Basi kwisha kazi. Yaani hawa Dar City, yani manispaa ya Dar es Salaam, jiji la Dar limetoa lendi kwenda chuo, si ndio? Sisi tumepokea. Sasa hiyo unafanyaje? Yaani hiyo journal entry ukiandika ndio ina max.
Tayari utakuta kuna max yako hapo.
Kabla hata hujaanza kujibu required, andaa financial statement ya balance sheet. Huwezi kwanza kuandaa kule kama note ile hujaipiga. Sijui unasikia mpaka? Kwa hiyo utaanza umepokea rent debit. Kesi ya kwanza. Kwa hiyo utaandika hapa rent. Alafu kuna kitu ulikitoa. Sasa rent ambayo umeipokea wewe ina thamani ya bilioni 1. Si ndio? Issue ya kwanza. Lakini wewe umelipa shilingi ngapi? Cash. Utasema benki umelipa milioni 200. Imekaa sawa? Hela zingine hujalipa lakini umepewa. Sawa? Sasa hichi anakupima wewe unafanyeje? Manake umepewa lendi yenye thamani ya bilioni 1, wewe umelipa milioni 200, manake umepewa bure ngapi?
800.
Kuna sema revenue from non-exchange.
Naona hapo.
Kiasi gani? 800. Manake mwaka huu kwenye mapato utaingiza milioni 800 kama mapato yaliyotokana wewe kupewa kipande cha ardhi. Hii tayari umepima Ipsas ngapi? 23.
23.
Alafu tayari kwenye PP schedule inaingia. Kwa hiyo huwezi kusema una rendi ya thamani ya milioni 200, utakuwa mjinga. Na ndivyo watu wanafunga hesabu kwenye halmashauri.
Kweli kabisa. Hapa tunaangalia cash ilitoka kiasi gani?
Hapa ndio unaweza kuweka asset.
Na unaweka asset hivyo.
Hapa kuna standard mbili, kuna Ipsas namba 19, kuna Ipsas namba 23. Wanakupima kwenye working number 1, na ndicho ambacho mtunzi anataka, sio financial statement. Kwenye requirement kule kuna kuja tu umefanyaje na kupata zile. Ndio maana nataka kukuweka sawa kwenye hii. Haya, tunaenda sehemu nyingine. Note number 2 ambayo ni hii hapa. Kwa sasa hapa unaweza kufanya hivi kwa ajili ya kumsaidia Mbwiga. Ili nikupe status hii hapa. So number 1 kunaandika hapa, yani kwa ajili ya kujisomea. Hii document printer hapa colored kwa leo. Kwa manake umejibu hiyo note number 1, si ndio? Kuna shida hapo? Tunakuja working 2.
Au hapo au ndo tukaandika juu acquisition of land labda
Yes, yani anything you can do ili kumnotify mtu. Working number 2 inasemaje? Unarudi kule. Ndivyo tunavyojibu maswali ya paper 2.
Paper 2
open.
Zote paper 1 na 2.
kwani zina tofauti gani?
Ni kujibu namba 2 nasemaje? Na pick hichi kitu, si ndio? Ili mkiona. Anasemaje? This construction of building in city campus was completed on this date at a total cost ya hii hapa. The relevant authority inspect the building at a cost hii hapa in February and issued a certificate of operation hii hapa. Sasa twende.
Completed construction. Completed construction, si ndio?
Completion.
Completion of construction.
Construction Kiingereza.
Ehe. Completion of construction. Je, tunafanyaje hapa kwa journal entry? Ime complete lini?
Tarehe 31 Januari.
January. Kuna ilianza lini?
Ilianza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2011.
Tarehe 1.
Tarehe 1 2011. Lazima uwe na kichwa kizuri. Ndio maana bila kuchora hapo naondoka. Kunaanza hivi. Unachora hivi. Kunaanza tarehe 1 mwezi wa ngapi?
Wa kwanza 2011.
Mwezi wa kwanza 2011. Aha. Imeisha lini?
Ikaisha tarehe 1 mwezi wa tarehe 31
Tarehe 21. Tarehe 31 Januari.
Januari 2012.
Sawa. Kwa hiyo ina maana construction imetake muda fulani hapa, si ndio? Sasa anasema cost ya hapa ni ngapi?
Cost ya construction bilioni
Unaona vifaa mimi ndio na kujenga bilioni
2.85.
2.85. Hizi ni construction. Sasa mwenye akili timamu anajua kipande cha ardhi ulichopewa ni bilioni 1, juu yake ukajenga hivi. Umenisikia mpaka? Haya. Baada ya hapo anasema inspection ikafanyika February 2000 na ngapi?
Februari 2012.
12.
Sawa. Na certificate ikatoka tarehe 28 mwezi wa pili 2012. Hapa imetoka certificate of occupation na walilipa kiasi gani?
Laki na milioni 150.
Additional 150. Sasa swali linakuja, je, ni lini jengo liko tayari kwa matumizi?
Tarehe 28.
Tarehe 28, si ndio? Haya, sasa ndio nawafundisha mimi sasa. Kwa hiyo wewe utafungua building account. Sawa. Cost of construction ni ngapi? Unasema cost ya construction ni 200. Sawa. Utasema certificate. Je, do you capitalize? Yes. 150. Sasa hapa tayari ni WIP, si ndio? Uta transfer kwenda kwenye PPE tarehe 20 na ngapi ile, utafunga hapa. Kwa tafsiri hapa huwa tunaandikaga hivi hivi. Sikiza ninachofanya mimi, unaandika hapa WIP building. Ha, jumlisha hizo mbili unapata ngapi?
Bilioni 3.
Bilioni 3. Na ndio lengo la msaishaji. Kwa bilioni 3 itaenda kwenye PP tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2012 baada ya kutoa certificate, na ndo tarehe utaanza kudepreciate. So this is the date. So the building, so the public sector Mzumbe will start depreciating the building on tarehe 28 Februari 2010 na ngapi? 12. Umejibu part hii. Kwa utakuta kwenye notes unajibu zile parts ambazo zipo kwenye swali. Na ubaya ni kwamba anayekuuliza maswali unaweza kuta amesema ABC, wakati kipengele cha kwanza cha C ndio jibu la kwanza unapata kwenye working number 1. Kukiwa na working zile zinakusaidia kuwa na mtiririko wa mawazo kadri unaweza kulitambua swali lilivyojipanga.
Inasaidia.
Kwa hapa tuna cost ya building sasa.
Hiyo hapo kudepreciate itakuwa tarehe hapo. Alikuwa na kupima, je, ile certificate ya building inaingia kwenye asset?
Kama naelewa.
Anaweza akakwambia tarehe fulani waziri akafanya sherehe kwa kiasi fulani kufungua jengo, haituhusu.
Hiyo tu sisi.
Yeah. Sasa tunakwenda item hii hapa, anasemaje hapa? The building started to be occupied on May hapa when some of the university staff moved to the city campus. Staff were accommodated in the ground floor where other floor were planned to be used for classes. Sasa hii tarehe haiwezi kufanya tuanze kudepreciate hapa. Sasa mtu mwingine angeweza kudepreciate tarehe hii hapa. Sasa nakupima. Haya, tunakuja kwa hapo, unasema no action hapa. No transaction.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine tutaendelea ku tarehe.
Yaani tumeanza kudepreciate tarehe ambayo certificate of occupation ilitoka, sio siku ambayo watu walihamia. Haya, note number 4 anasemaje? Angalia juu. Following delay in obtaining permission from the Tanzania Commission on University for evening program, classes in the city center started on October, whereby only 5 floor were used for classes. Manake mmeanza kudepreciate mwezi wa pili, watu wameingia May staff, wanafunzi wameingia mwezi wa 10. Sasa anakupima tarehe ipi ya kudepreciate. Sasa lakini pia wanafunzi walioingia pale ni wachache kulivyo tulivyotegemea. Hiyo inaitwa indicator to impairment of some other buildings. Wewe una jengo la watu 1000 ni kama Yudo. Wamejenga chuo cha kuchukua watu 40,000. Wameingia watu 10,000 tu mpaka saizi. Majengo mengine yako hoi, ndio maana serikali ikaanza kutoka kwa wizara. Maana pale kuna indicator to impairments of the buildings. Kistandard unaongelea impairment kwamba when there is unoccupied classes, that is an indicator to impairment to be tested. Unamwelekeza yule, unapoandika hivyo marks naingia. There is an indicator to impairment. Hii hapa note number 4. Unaenda working 4, working 3, eh?
5.
Working 5.
Okay.
Ile ilikuwa okay kwa ile series yako pale sasa.
Series.
Ulivyokuwa umefanya wewe pale sawa.
Kama no transaction
Kama umeziweka zote, yes. So, okay, ngoja ni mimi working hiyo. Ngoja niweke 3 ambazo zimeweka mimi, zile sijasema. Kwa hiyo unasema indicator to where?
impairment. There's indicated impairment.
Sasa which standard? Kuna standard mbili, kuna Ipsas 21, then kuna Ipsas 26. Swali inakuja, haya majengo yanaingiza fedha, haingizi fedha? Yanaingiza. Kwa hiyo ni Ipsas ngapi? 26. Imekaa sawa? Lazima utest for impairment kwa sababu hiyo ni indicator. Inafuata note namba ngapi?
Another
Ehe.
five.
Note number 5. In the financial year 2014-2015, the number of students registered for evening program decreases by 10% of the total students who could be enrolled in the city campus. As a result, Mzumbe decided to close down campuses and the enrollment students were asked to attend their program at the main campus. This is a further impairment to be tested. Impairment is a decrease in number of students to be enrolled. That is an indicator. Na pale kitendo cha kufunga tayari ni indicator to impairment. So working for hapa further indicator to where? Impairment. Sasa kajiulize, saizi serikali imehamia Dodoma, kile chuo bado kipo cha Dar es Salaam? Kama kipo, wanafunzi wanaingia wangapi kwa session? Mtaniambia. Haya maswali yametungwa kureflect hali halisi ya pale.
This is an indicator to impairment. Ipsas 26. Ha, tunakwenda kitu kingine. Number 6. Wamefunga pale, majengo yamebakia holi, si ndio? Number 6. In early December 2014, management decided that the only building which was built for the city campus will be leased out on a commercial basis. Wameamua kufunga chuo. Sasa what are they doing? Eh?
Wanalizi.
Wana lease on a commercial basis. Sasa what's happening here? Hapa sisi na working number hapa kwangu mimi naziweka za kwangu. Working number 5.
5.
Tunasema transfer from PPE to where?
Investment.
Investment property. Yaani unahama kwenye Ipsas 19, sorry, Ipsas 17 kwenda Ipsas 16. Hey. Kwa lazima uchukue carrying amount, unafanyaje transaction ziko pale? Yaani issue tu, hii ndio ilikuwa standard hiyo. Yaani ndio issue kwamba you are talking. Kwa hiyo wewe una nini? Una standards mbili, una account mbili. Ya kwanza PPE. Ya pili.
Investment.
Kwa hiyo hapa utakuwa na nini hapa? Utakuwa na cost hapa iko hivi. Sawa. Kwa hiyo hapa uta debit, uta credit investment property. Unafunga PPE inafutwa, inakuja PPE itakuja hapa. Ndio swala la msingi. Hii tu ndugu yangu, very important. Na hapa ndo kuna vitu kwamba umekuwa mtaalamu. So we need this transfer this way. Transfer. So unaondoa PPE, unazaa investment property on that date. Ilikuwa unapofanya hivyo, unapoandika ndo marks zinaingia, sio unapoandaa financial statement. Kwa sababu what are the journal entry? Na utaangalia kwenye PPE ni Ipsas 17. So huku utasema Ipsas 17. Hapa unasema Ipsas 16. Mtu anakuona. Yaani unacheza. Na kumbuka Ipsas 17 ina polisi zake. Ipsas 16 ina polisi zake tofauti. So atakuwa na cheki wewe unaangukia kwenye lipi? Una ufahamu huo? Eh? Haya, kingine anasemaje?
Namba 7.
Namba 7. The staff from the city campus returned to the main campus on 31st July. The university made major renovation to the building in order to do what?
In order
Sasa hizi major renovation zitakuwa capitalized kwenye investment property.
capital expenditures.
Umesikia kitu? Sasa nasemaje hapa? As a building were mainly constructed to cater the lectures, Mzumbe had to make major modification on the building in order to lease out to various organizations. Modification cost. Hiyo hapa kunasema hiyo cost utaicapitalize kwenye PPE. Hiyo cost ya modification. Kwa unasemaje hapa? Major repair. Unasemaje? Major repair. Working up hiyo?
7.
7. You write here major repair. Ndio ile. Sasa jengo ni la kwao, la kwao. Wana haki ya kufanya major repair? Yes. Hawakupangisha pale. Angesema wamepangisha ingekuja issue. So wanasema hii hapa una capitalize. Una debit nini? Wakati huo amesha decide uta debit building amount investment property.
Building.
Alafu una credit nini? Bank.
Bank.
Una capitalize kiasi gani? 55 0 Sasa unaweza kukuta anakuambia hii unafanyeje? Hapo una capitalize. Ndio ilikuwa nitafuta tu basi. You capitalize into the building. Na ni baada ya kudepreciate unafanya additions. Haya. So far so good. What next? Kuna kitu. Sasa as at hapa the building was fully occupied by tenants at annual rent kiasi hiki. Tenants wameingia. Rent ni market rent una recognize as per Ipsas. Sasa ni vitu vya kijinga sana, lakini wewe usipokuwa usiende na wajinga. Nenda na ufahamu kwamba hiyo rent nafanyaje. Kwa unasema wiki ngapi?
8.
Sasa annual rent unasema use Ipsas ngapi? Number 9. Number 9. Revenue from exchange.
Exchange.
Watu wamejaa, annual rent ni hapa. Manake uta debit receivable kama utaanza kwanza debit receivable revenue kiasi gani? Hiyo hapo. Wakilipa unaendelea kwenye cash. Vitu vidogo tu. Sio kwamba eti kuna kupigana hapa, unapimwa wewe. Je, haya ambayo yanaongea ungefanyaje ungekuwa chief accountant wa Mzumbe? Then anasemaje hapa? Namba hiyo hapo. Hapa anasemaje? What happened here? Kwa nilete huku. I'm establish fair value. So hapa I will give you this receipt here. Amefanya valuation. Anasema as at Mzumbe using professional valuer establish the fair value of the city building was here hapo and the fair value of rent was here hapo. Manake kuna
Valuation.
valuation. Namba 8,
9.
namba 9, valuation report. Sasa sikiliza. Land ilikuwa bilioni 1, sasa hivi ni ngapi? 1.8. Sasa inatakiwa ujiulize, hii taasisi inatumia cost model au valuation model kwenye hizi buildings? Kama unatumia cost model, ikitoka valuation yoyote huna haja kuichukua. Umeelewa?
Kama unatumia cost model.
Kama unatumia cost model, ikatokea valuation report yoyote una ignore, inakaa kwenye notes. Lakini kama unatumia revaluation model uta accommodate. Kama unatumia fair value model uta accommodate. Umesikia mpaka? Hapa ni mtego.
Tutafanya makosa.
So yani kwa mfano utaenda kwenye notes, Mzumbe inatumia nini? Kwenye notes imesema lazima ukubaliane. Namba 11, it is entities account policy to use what? Cost model for invest property, sawa, and valuation model for owner occupied. Manake kama unatumia cost model for investment property,
Valuation haina nafasi.
Valuation.
safi sana, umeshaelewa.
Labda tukaandika kwa mwalimu ni 50.
Mimi nimekueleza mimi. Ndugu zangu, nimeongea sana kwa uchungu na hapa nimetimiza masaa 2 tangia tuanze kusoma.
To use cost model.
Hii shule sio ya kusema twende tufanyeje, ni ya kujitoa na kushinda mtihani. Nimefanya haya nilionayo kwa manufaa ya kuwasaidia kwenye huu mtihani. Haya nayowaeleza, ningesema niwaeleze,
Umesema kama unatumia fair value.
yani kwa mfano ungesoma mwezi wa kwanza wa pili unasahau.
Mwalimu, ukisema kama unatumia fair value inakuwaje?
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza napoongea. Sawa?
Haya.
Subiri kwanza. Nimesema hivi, Kila unapokuwa unafunga hesabu lazima ustate accounting policy. Mtu yoyote anayetumia cost model hana nafasi kwenye kuanza kudeal na zile fair value au revaluation model, kwa sababu ni kitu kingine.
Sawa.
Kwa hiyo wewe unatumia cost model alafu akaja valuer akafanya revaluation, haikuhusu. Ndio swali.
Cost.
Wanakutega nikisema unatumia revaluation model alafu kukatokea valuer, manake nenda kwenye zile valuation. Nimeeleweka mpaka hapo?
Kwa hiyo ina maana kwenye note utaweka au
Utasema tu mimi carrying amount yangu ni hii kwa sababu natumia cost model. Ila leo valuer amekuja amefanya jengo hili thamani yake ni hili kwa bei ya valuer, itakaa kwenye notes kwa lati hilo basi. Na mara nyingi hiyo wanasaidia kwenye masuala ya impairment na vitu vingine, lakini sio katika report structure.